Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, hataki kuuza sera. Udugu ni kupana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Gari ya kwanza KVZ 138 ni ya mkuu wa mafunzo na utendaji kivita kikosi cha Valantia Zanzibar. Funguo, funguo, funguo. Wa zoni ya kusini. Gari ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ya mkuu wa chuo KVZ Kisakasaka. Honi, piga honi. Ipi? Hizi waziondoa zike pale nyuma, nyuma ya wale. Mheshimiwa, gari ya nne ni ya mkuu wa zoni ya kaskazini. Gari lakini kabla ya kumkabidhi nilikuwa nataka nilete ombi kwanza. Mheshimiwa, tuombee kwa mkuu wa kikosi cha Valantia, mafuta tusaidie, service zote tutafanya sisi wenyewe. Anapiga honi kwa niaba yangu. Na gari ya mwisho ambayo ni ya sita ni ya mkuu wa zoni ya mjini, akapige honi. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, kikosi chetu cha KVZ hichi ndio kikosi cha infantry cha SMZ, ni kikosi cha pekee cha askari wa miguu, na mafunzo yetu sisi yako tofauti na baadhi ya taasisi. Kwa hivyo ulichokiona hapa ni robo tu ya yale ambayo tumewafundisha, lakini kulingana na ratiba zako tumeona tufupishe sana, lakini la sivyo ukisema na mimi leo nipo, basi kuna vitu vingi sana vingeonyeshwa hapa, ungeondoka hapa kwenda kusimulia. Mheshimiwa KVZ, kozi zetu sisi hizi za uongozi kuanzia level 3, kozi ya junior, kozi ya senior, wameanzisha utaratibu wenyewe wanafunzi wa kushindana, lakini ushindani wao unakuja kuleta maendeleo.
Lakini sheria inasema askari atakapopangiwa katika visiwa vya Unguja na Pemba akafanye kazi kwa moyo mmoja, yeye ni askari. Kwa kwenye hili na wanasi sana, popote mnapopangiwa mkubali kufanya kazi hii. Mafunzo mliopewa ni mafunzo ya kijeshi, na nimeambiwa wakufunzi wenu pia wengine walikuwa wanajeshi. Kwa mafunzo yale yale ndio mlionayo nyie. Kwa Mwenyezi Mungu kakujalieni kazi hii kwamba muipokee kazi hii kwamba ni destiny, wazungu wanaita destiny yako. La mwisho ni kupongezeni kwa mara nyingine tena, nikupongezeni kwa sababu niliyoyaona mimi mwenyewe sikuwa naamini. Yale ya dakika 5 tu 10 zile za pale, yaani ungeliniambia nifanye mimi, nadhani isingetoka muda wa wiki 2.
Kwanza kukro tu mimi singeweza, na juu kuna sinyenge kuruka, lakini kutambaa kwenye kamba si kazi rahisi, si kazi rahisi hata kidogo. Inahitaji nguvu, inahitaji stamina na inahitaji mafunzo ambayo nyinyi mnayo na mmefuzu kweli kweli. Hongereni sana makamanda kwa kuwafunza vijana hawa. Kwa sababu hiyo ya kwamba mmewiva vizuri zaidi, mimi naomba nisiwakubalie ombi lenu hilo, na nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya level 3 nimeyafunga rasmi.
Asante sana.